Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Nakuletea mada siku hii ya leo, mada inayosema mpenzi wako anataka uende shule ya mapenzi. Well, mada hii imeletwa na mdada wa umri miaka 23. Ni mada ambayo nimeona niilete hapa kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba wanaweza wakaendesha mapenzi yaliyojaa furaha, mapenzi ambayo yatadumu bila kuwa na elimu, bila kuwa na maarifa. Kama vile Biblia inavyozungumza kwamba pasipo maarifa watu wanaangamia, haitabadilika. Dada huyu ambaye ameanza mapenzi bikra anaonyesha wazi kabisa kuna umuhimu wa shule ya mapenzi. Watu wengi wanafikiria kwamba mapenzi ni kama vile kula, unazaliwa unajua. Hicho kitu hakipo. Maarifa ni kitu cha msingi sana katika ulimwengu huu ambapo mpenzi uliye naye ashatembea na wapenzi wawili watatu kabla yako wewe. Kuna vitu vingi atakuwa anavilinganisha. Kwa wanawake utalinganishwa ufundi wako kitandani. Lazima mwanamke ajue kwamba mwanaume ana maeneo 18 na kila eneo lina ufundi wake. Na mwanaume anapokuwa anafika kileleni alafu hajapiga kelele wala hajatoa miguu na aina yoyote ile, inaonyesha kuna mapungufu. Na katika meseji hii ya huyu dada utaweza kuona jinsi gani huyu mwanaume amelinganisha vitu na kuona huyu mwanamke aliyempata sasa hivi ni sahihi kabisa. Na kwa wanaume vile vile anapaswa ajue kwamba mwanamke ana maeneo 18 ambayo yana miisho mingi ya mishipa fahamu na kila eneo lina ufundi wake vile vile. Sasa haya ni mambo ambayo yapo na watu wanayahitaji, na mtu anapotaka raha ya kiwango cha juu alafu akapata kiwango cha chini inaleta shida sana. Hebu nikuulize swali, utamwambiaje mwanaume au mwanamke ambaye anakuboa, ambaye ni mpenzi wako? Utamwambiaje? Utaanzia wapi? Utatumia maneno gani kumwambia mpenzi wako kwamba anakuboa? Sasa mbaya zaidi ni kwamba pale ambapo umemboa mwanamke au mwanaume kwenye tendo la ndoa, atajumlisha na mapungufu mengine ulionayo, aidha ni mnene, una kitambi kikubwa, au una ume mdogo, una ume mwembamba, una ume uliopinda, una tatizo la kuwahi kumaliza, au una matiti madogo, una makalio madogo, au una uke ambao umetepetepa, umetepetepe, umekuwa tepetepe, umelainika, umetanuka, uke umetanuka, au umekuwa ni mkavu ukeni. Kwa kuna vitu vingi mwenzio anaangalia, lakini hana ujasiri wa kukuambia. Na kama hana ujasiri wa kukuambia, maana yake ni kwamba atatafuta mchepuko. Sasa hii hali haifai. Hebu sikiliza message ya huyu dada. Dr. Paul, heshima yako. Kwanza kabisa na kupongeza kwa kazi nzuri yenye thamani kubwa katika mahusiano yetu ya kimapenzi. Sijui nikuite jina gani. By the way, you are so fantastic. Hiyo ni Kiingereza kwa wasiojua Kiingereza, ufahamu umuhimu wa shule. Naomba ni upokee pongezi zangu za dhati, maana umeniletea heshima ambayo sikutarajia. Mimi ni binti wa umri miaka 23, nimemaliza chuo. Nina mahusiano na mwanaume ambaye tayari ana mke anaishi naye, lakini hawajafunga ndoa. Wana mtoto mmoja. Dokta, huyu ndo mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Kutokana na video za mafundisho yako ya kumnogesha mwanaume hadi awe mpole kama bata, nimekuta anapendwa kuliko nilivyotarajia. Siku ya kwanza ya kufanya naye mapenzi sikuweza kufanya chochote kutokana na kuogopa maumivu ya kubikiriwa. Ikapita wiki na zaidi kidogo, tukakutana tena. Nilitumia ufundi ulionipa dokta. Alipizi, akalia na kulia. Nilishangaa kabisa. Akaniuliza, wewe nimekukuta bikra, haya mambo ambayo hata mke wangu yamemshinda umeyajulia wapi? Nimetembea na wanawake 6 kabla yako wewe. Sijawahi kukutana na utamu mkubwa namna hii tangu nizaliwe. Au ulifundwa na wazazi? Dokta, kwa kweli nilibaki kumtazama tu.
Huku moyoni nikifurahia mafunzo yako kwa kuwa yamenipa ushindi. Dokta, nilishangaa aliposema sasa wewe ndo utafunga ndoa na mimi, kukuacha labda nife. Yaani najuta kuzaa na yule mwanamke, simtaki kabisa. Dokta, yaani mwanaume kawa na wivu sijawahi kuona, halafu kwa jinsi ninavyomchezea, yaani anaweza kurudia magoli hadi 4. Yaani ukiachana naye baada ya kufanya mapenzi, sio simu hizo anazosema. Anasema tayari dokta amenimisi, hivi umeniwekea nini? Mbona kila saa nakuwaza wewe, na nikikuwaza dudu langu linasimama? Yaani dokta, napenda nikwambie wewe ni kiboko kabisa, ni kiboko ya makungwi. Anaendelea anasema, yaani dokta, najivunia elimu yako, maana nikiomba vocha tu napewa shilingi 20,000. Siku moja aliniudhi kidogo, nikaamua kumtikisa, nikamwambia tuachane. Alichanganyikiwa dokta. Alienda kazini lakini hakufanya kazi. Alivyotoka tu kazini, kituo cha kwanza nyumbani kwangu. Dokta, mapenzi niliyompa dokta, hasa ile ya kufinya dudu lake kwa uke wangu, dokta alifurahia kweli na kunipongeza sana. Dokta alipiga kelele, yaani na kuniita majina ya kila aina. Dokta, hongera sana. Sasa hii ni message ndefu, lakini napenda nikushirikishe wewe kwamba mpenzi wako anatarajia uende shule, ujifunze mambo ambayo ni matamu, mambo yatabadilishia ladha. Ili asiboreke na wewe lazima uwe na vitu vya kumbadilishia. Sasa ukiwa unajua kitu kimoja tu mwenzio, kitu kimoja au vitatu au vinne, kwa uhusiano wa muda mrefu atajua unaanzia wapi, unaishia wapi, ataboreka na wewe. Tafuta vitu vya kumchanganyikia nyikia, na video zaidi ya 40 kwa mwanaume na mwanamke. Video zaidi ya 40 na jarida moja lenye maelekezo mengi. Kwa hiyo unalipia shilingi 10,000 na kutumia kwa njia ya email. Kama uko WhatsApp usiseme kwamba sina email, unayo. Ingia Play Store. Ingia Play Store. Pale juu kabisa kulia kuna picha au herufi J au K au Z whatever. Bofya kwenye ile herufi, inabeba jina lako uliofungulia WhatsApp. Itatokea email hapa katikati. Niandikie kama ilivyo au screenshot, afu nitumie kwenye namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni hii: 0754 03 99 94, 0754 03 99 94. Naandika hapo chini kuna tangazo la orodha ya video na majarida ambayo nimeweka.